Mtu aliyepigwa risasi, mkuu wa wilaya na mkuu, kabla ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya anasema mtu aliyepigwa risasi alikuwa ameenda Rompad kuiba madini. Eti anasema Rompad kuna madini. Mimi nimefanya kazi mgodini pale Nyamongo. Rompad hawaweki madini, wanaweka mawe, na mawe yanakuwa pale zaidi ya tani 2000 3000. Mtu anaenda na kamkoba kuchukua jiwe pale ambalo halifiki hata kilo moja, unampiga risasi, una justify kifo chake, eti alikuwa ameenda Rompad kuchukua madini. Hata hajui, anakurupuka tu. Mkuu wa mkoa anakuja bila heshima, anasema waliopigwa risasi ni wahuni, kwamba wananchi wa Tarime wanauawa alafu mnawaita wahuni. Na nilitamani waziri mkuu awe hapa. Hatutakubali kauli za aina hiyo kwa wananchi wa Tarime ambao mali yao imechukuliwa, inasafirishwa kila siku. Na profesa hapa leo mimi nimekuwa mpole sana kwa sababu najua nategemea utatoa majibu ambayo ni positive. Lakini kauli kama zile za Murongo kwa watu wa Tarime na watu wa mkoa Mara, profesa wewe unajua sisi sio wanafiki, nyeupe ni nyeupe. Nilikuwa naona wengine wanakupongeza huko ambao tu walitumika mwaka jana kukucrucify. Bora sisi ambao tumesema na msimamo wetu umebaki pale pale. Sisi sio wanafiki. Wengine na profesa, tunashukuru Mungu amekuleta tena. Hawa hawa. Ninaomba profesa, ninakuomba tatua mgogoro wa watu wa Nyamongo. Nilipokuwa form 2 nasoma historia, wanasema sababu zilizosababisha kukua kwa miji kama Johannesburg ni kuwepo kwa madini pale. Lakini wewe umeenda Nyamongo pale, hata mita moja ya rami tangia mwaka 94 hakuna. Alafu mnataka Wakurya waendelee kupigia makofi mambo yake. Madini yanaondoka, tunabaki.